Barani Afrika. Wananchi wanasimama kusherehekea Tanzania, wanawakilisha Tanzania. Mikuzi wameshaingia dimbani, wako screen pro ya utangazaji ama division ya broad soka la Tanzania. Ameshapita ndani ya klabu kubwa kabisa Azam Football Club, lakini pia Simba Sports Club, watani wa jadi wa Young Africans, tajiri bilionea wa Kingoni Ghalib Said Mohamed GSM, tatu mfululizo yuko hapo uwanjani kushuhudia historia hii. Kikosi cha Miguel Gamondi, head coach wa Young Africans, kocha raia wa Argentina, ameanza na 4-4-2. Leo yuko Jonas Gerald Mkude, the man to remember, katika robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns msimu ulio. Mkude Jamal Ale walipoteza mchezo wa kwanza katika Mauritania. Msaidizi ni Ibrahim Amuzi, msaidizi na anatoka Mauritania Musa Diu. Kikosi cha vijana wa Sise Kidebe yuko pale Addis Gidey Gebru taji kupata matokeo. Sise Kidebe kumbe kocha mahala ambapo kwao. Referee Abdul Aziz anasema kazi iende. Bismillah Rahman. Assalamu alaikum. Samia Suluhu Hassan Mudathir Yahya Abbas anaweka Profesa Pacome Zouzoua. Zouzoua bado Chama mpira unakwenda nje. Shambulizi ya dakika ya kwanza, Yahya akakunjuka bomba ile, wakapambana CB Chama Zouzoua Africos Profesa paka paka ni foul. Ibrahim Abdullah anaona alikwenda kumdhibiti kwa nguvu Kitika Jima chezwa Fuad Abdu, mpira umekwenda nje. Nzengeli, oh wow! Zanzibar inafurahi, Tanzania inafurahi. Look at this. Umefanyaje hapo Maxi? Ni moja kati ya timu ambazo zinaiwakilisha Ethiopia. Ibrahim Abdullah bila bila, aggregate ni 1-0. Yanga akiongoza mchezo kwa matokeo ya jumla. Chama Clatous Mwamba wa Lusaka anamtafuta Mudathir Yahya Abbas, inawekwa ndani kule, bado mpira umekatika ule. Nana Tawai alichonganisha boli ile. Mwite Zizou Africos Mudathir Yahya Abbas. Chama anahaya anamwekea Mudathir Yahya Abbas. Hii ni counter attack, inapenyezwa Chama, Mwamba wa Lusaka anamwekea katika nafasi Chama! Mwamba Lusaka anamsimamisha GSM Ghalib Said Mohamed. CB wamechelewesha mahakama tu, wameichelewesha mahakama tu, hukumu iko pale pale. Anayefunga ni maestro attacking midfielder, nyota wa kimataifa wa Zambia, ana DNA ya CAF Champions League, anafunga bao la 21 22 katika CAF Champions League. Amempindua goalkeeper kama chapati kwenye kikaango, amempepeta kama mchele, amemchambua kama karanga. Maestro, the brain, super Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive Paint. Wazungu wanafurahi. Mwamba Lusaka anamsimamisha GSM Ghalib Said Mohamed. CB wamechelewesha mahakama tu, wameichelewesha mahakama tu. Anafunga bao la 21 22 katika CAF Champions League, amempindua goalkeeper. Aggregate Ni 2-0. Kabumbu wengine wamenuna, hawa ni CBE, maofisa wao kutoka Ethiopia. 3. Nzengeli anaweka katika nafasi ile kumtafuta Boka. Mzize ameshindwa kuingia katika nafasi yao. Kwasi anataka kuifinya mbali, cheza vizuri. Pacome Zouzoua. He was born to play football. He was born to entertain. Alizaliwa kucheza mpira, alizaliwa kuburudisha. Ni Pacome Zouzoua. Ile bleach hayo mali iko uwanjani. Chama na guard nyeupe ile, anayetafutwa ni Maxi Mpia Nzengeli, ni foul. Ngeli anamwekea Maestro Chama, Mwamba Lusaka Tripos anamwekea Baka. Boka jaribu kuweka ndani kule, Shazasha anapenyeza Nzengeli, Chama bado anaficha. Chama baba Chama, Chama na mpira ule. Oh! Confederation Cup makundi akiwa na Lupopo ya DRC, amepita TP Mazembe ya Lubumbashi, lakini pia Sanga Ngeli. Chama baba, Chama maestro, Chama fundi wa mpira, Chama watese anao, amepoteza mpira lakini Triple akiongoza mbavu ya kulia ya Yanga. Bonge la mechi hii ni wa Tanzania na machampioni wa Ethiopia yao. Mudathir Yahya, Jonas Nzengeli katika nafasi, Mzize ua, Mzize ua, baba ameua. Clement Mzize, ball striker, kijana mwenye maarifa makubwa kweli kweli. Wananchi hawaelewi kama walie au watabasamu vipi. Master Gamondi, kipara kile kinaonekana kiko kimenawiri kweli kweli. Mbappe wa Kindu, Mzize ameua, amekandamiza msumari ule ndani ya nyavu za golkipa. Angefanya nini? Mwite Drogba Bongo, mwite striker wa mpira, mwite raha ya wananchi, mwite striker wa Taifa Stars. Mzize ameua, amekandamiza msumari ule ndani ya nyavu za golkipa. Angefanya nini? Mwite Drogba Bongo, mwite striker wa mpira. CB wanakalia kuti kavu, CB wanachomwa misumari kweli kweli miwili. Tayari wananchi wameshalamba milioni 10 za goli la mama, milioni 10. Clement Mzize anatisha kweli kweli, golikipa anapata pressure. Mistake Mizaya, rocket shoot, hiyo inaitwa bunduki. Golikipa, kwani lazima udake? Maisha yako ni muhimu sana brother. Mwamba wa Ouagadougou, Ali Shabani Kamwe anashangaa. Jean Otto Sibaleki amenyanyuka, yuko jukwani. Alwatan Hamza mwana Yanga yuko hapa, mwanachama wa Yanga yuko hapa, bilionea GSM yuko hapa, Engineer Hersi Said yuko hapa. Just imagine.
Soka la Afrika na Tanzania kwa ujumla, leo hii kuna jambo kubwa ambalo linaenda kutokea majira ya saa 2:30 za jioni saa za Afrika Mashariki, ni katika visiwa vya Zanzibar. Visiwa hivi vya karafuu maarufu kweli kweli kwa utalii hapa nchini Tanzania, ambako mchezo mkubwa unaenda kuchezwa kati ya Yanga dhidi ya CBE kutoka kule nchini Ethiopia, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kusaka tiketi ya kutinga hatua ya makundi ya michuano hiyo ya mwaka 2024 2025, ambako yes, kila kilabu kinapambana kuhakikisha kwamba kinapata nafasi hiyo ya kutinga hatua za makundi. Kubwa ni kitita ambacho huwa kinawekwa, lakini pia kueneza heshima na historia kwa wachezaji na klabu kwa ujumla. Nikukaribishe tuweze kuangazia kikosi cha Yanga ambacho kinaenda kuanza leo hii dhidi ya CBE kutokea pale Ethiopia. Kubwa kabisa, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na videos kutokea hapa Vivo HD, usiweze kusubscribe ili kuweza kuwa mwanachama hapa kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka kote duniani. Mara tu matukio yanapokuwa uploaded, basi moja kwa moja unakuwa unaweza kuyapata. Ibana, ni mchezo wa kisasi kwa maana kwamba Yanga wanataka wakalipize, kwa maana juzi walipata nafasi nyingi sana katika mchezo wa mguu wa kwanza, wanasema first leg, ambako walishindwa kuzitumia na mwisho wa siku wakapata tu goli moja ambalo kimsingi mashabiki na wapenzi wa Yanga hawakuridhishwa na ile performance, hasa kwenye swala la kushinda magoli. Leo hii wanataka waonyeshe namna gani ambavyo wamefanyia kazi yale mapungufu yaliyojitokeza katika mchezo wa pale Ethiopia, na wameahidi wachezaji pamoja na kocha kwamba wanahitaji kupata matokeo, hasa matokeo mazuri ambayo yatasababisha mashabiki na wapenda Yanga kwa ujumla waweze kufurahia timu yao tena, na wameahidi kucheza mchezo wao ambao umezoeleka na wengi, mchezo wa kushambulia sana, kutafuta nafasi, kucheza mpira, kucontrol mpira, get a ball and play a ball, ndo mfumo au mchezo ambao mara nyingi hawa wamekuwa wanatumia Young African. Na ambapo umekwisha kuona katika skrini yako, hicho ni kikosi ambacho kimeaminiwa na Miguel Gamondi katika first 11 wa kwanza 11 watakaoanza leo hii dhidi ya CBE. Wewe niambie katika comment box hapo, ni unafikiri kwa kikosi hiki Yanga ataenda kushinda goli ngapi, na kwa kikosi hiki unafikiri ushindi utapatikana na utapatikana wa namna gani? Kusahau comment hapo ili tuweze kujua wewe ni namna gani ambavyo mchezo lakini pia na kikosi kinakupa hisia gani hususa katika mchezo huu mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambako Yanga wako katika hatua ya mwishoni kabisa kukata tiketi ya kutinga katika hatua ya makundi. Na ijulikane tu kwamba Yanga wanaona nafasi kubwa zaidi kulinganisha na CBE kutoka kwanza wameshashinda goli moja ugenini, lakini leo wanacheza mbele ya mashabiki wao wengi wa kutosha ambao watakuwa upande wa Yanga wakishangilia Yanga yao. Lakini pia Yanga ni timu bora kwa namna ya kipekee kweli kweli kutokana na quality ya wachezaji ambao wanayo. Kama unavyokisha kuona ni Diarra, Boka, Baka, Jobu, Yao, Aucho, Abuya, Aziz Ki, Maxi Dube pamoja na Chaba ndo ambao wanaenda kuanza katika kikosi cha kwanza leo hii, kikosi ambacho kina mpango wa kuizamisha kabisa CBE kutokea kule nchini Ethiopia. Mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, bonge moja la mechi majira ya saa 2:30 saa za Afrika pale katika New Amaan Complex, uwanja mpya huu wa kisasa ulioboreshwa kutokea pale visiwani Zanzibar bana. Na kusitu endelee kusubscribe katika channel VIVL Vivo Shiriki kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kimichezo wakati wote muda wote, na kubwa zaidi ni kwamba mchezo utaruka live kupitia Vivo HD muda huo kuanzia saa 12:30 tutakuwa na uchambuzi, lakini pia kuangazia nini kitajiri katika mchezo huu. Good time.